Kulikuwa tatizo fulani iliyotokea mpaka tutoke kule, ya ni vya mingi sana.
Mhm. Okay.
Tukiweza kuviongea labda viongozi wetu wangeongea, si hatujui chanzo ilikuwa nini.
Unayoa njo mu muziki.
Mhm.
Muko vitu vya mingi vye biko mu mkambi, yani basanii kama basanii munapaswa kuwa batu wabunifu, kama njo mnitaka wabunifu.
Cha kwanza kwenye ile account tulikuwaga tumjua hata manager wetu hatujamuonaga hadi leo hivi, hatujamuonaga.
Aha. Okay.
Sasa kwa nini tufanye kazi na watu ambao hatuwajui?
Mm.
Kupiga ile Garçon Mbombo kweli ilikuwa ni idea kabisa, watu wanatumia njo Kibembe, Kiswahili, Kibembe, Kiswahili. Sasa tukapiga Swahili ya Kongo, watu walisikia raha sana, na ndio maana tulitrend.
Siwezi kulongofya kitu, siwezi kulanda, sijawahi kuongea na manager wa New Stars, si kuongea naye mpaka hivi leo.
Hautaki kudanganya. Aha. Okay.
Ule binti ako na intelligence, nadhani media ingine njo shakia ni oji vya hivyo.
Mhm.
Ule binti ako na intelligence, ako na connaissance.
Ndio. Mm. Okay, Charles Msambia wa The JoFa Media. Hapa nimekutana na kikundi cha watu wazima wana majina mawili lakini kuna upande ambapo walikuwa wakatoka. Nazungumzia New Star ambapo walitoa ngoma ya Garçon Mbombo. Wana maneno mengi sana na lafuzi yao ya Wakongo. Tutakwenda kuwaona. Lakini sasa hivi hawapo tena kule New Star, wapo tayari kwa Genius Music Star Poa. Kwa hiyo nitawaita hapa watuambie kwa nini sana wanataka kutumia lafuzi sana za Wakongo na ni kwa nini. Kwa hiyo wana ngoma yao mpya sana ambao wana kama vile kuna upinzani fulani hivi. Mmoja ni wa D1, wengine wa JH Vilombe. Come on man, twende pamoja. Come on man. Okay, bila shaka nimekutana na miamba hii hapa. Wazee wa lafuzi ya Kongo, Genius Music. Okay, mambo vipi? Tuanze kwanza kwa kujitambulisha. Unaitwa nani?
Fresh mimi naitwa Kili Kili Ali Ili Young G.
Oh. Jina la baba na mama ambao walikubatiza nini? Ni mbaya.
Jina langu mimi banitaka sio mbaya,
Joseph nani?
Joseph Hassan
Oh, okay. Kilikili. Okay, twende.
Je réponds au nom de Lulva Zedone Aira Kemba Kameleon. Hiyo ndo wananitaka.
Ah, okay, vizuri sana. Nawarudisha nyuma kidogo. Mlikuwepo New Star Music. Kwa nini mlitoka? Nianze kwanza na wewe. Na mkaacha kibwagizo kule ambako kilitoka kwa jina la nini Mbombo au nini?
Garso
Garçon Mbombo.
Biko aje, unagalaga wapye, wanakuitagaje, mbona mimi nishakulove.
Biko bien. Merci. La
Basi sema vyote vyenjo nataka, mi ndo patron mkubwa hapa, kwa wengine utangaika. Dolari kwangu sina vya kukopa, shakula baresa lulvereze done nitakonga pesa.
ni byako vile.
Sitakutelekeza ukwako wa bien nisije kukukosa.
Binakuangali.
Avyo yangu iko Erope, tutaenda yulu takanyaga matope.
Sini yako.
Ulicho taswanye kope vya murefu jo tavala minijipe.
Sivalaki vile.
Avyo yangu iko Erope, utaenda yulu utakanyaga matope.
Sini byako.
Ulicho taswanye kope vya murefu jo tavala minijipe.
Ema, napakwa mafuta mie wapo.
Biko aje, unagalaga wapye, wanakuitagaje, mbona mimi nishakulove.
Biko bien. Merci. La
Hebu tuambie kisa na mkasa.
Njoo nikianza sema vile kulikuwa tatizo fulani iliyotokea mpaka tutoke kule, ya ni vya mingi sana.
Mhm. Okay.
Tukiweza kuviongea labda viongozi wetu wangeongea, si hatujui chanzo ilikuwa nini mpaka vifike kule kwa viko mpaka leo.
Mm. Aha. Kwa hiyo nyinyi mlichukulia tu pale, tokeni huko njoni huko.
Njoni huko kama hivyo
Na moja kwa moja nyinyi mkakubaliana.
tukakubali. Maana cha kwanza kwenye ile account tulikuwaga tumjua hata manager wetu hatujamuonaga hadi leo hivi, hatujamuonaga.
Aha. Okay.
Sasa kwa nini tufanye kazi na watu ambao hatuwajui?
Mm.
Ni kama kujisumbua.
Lakini management ilikuwa fresh, mkiomba hicho anawapa, ilikuwa hivyo.
Siwezi kulongofya kitu, siwezi kulanda, sijawahi kuongea na manager wa New Stars, si kuongea naye mpaka hivi leo.
Hautaki kudanganya. Aha. Okay. Okay, nije kwa upande wako Kameleo. Mhm. Wenjo Garçon Mbombo. Kwa nini mnataka sana kutumia lafuzi ya Wakongo na mpo Tanzania?
Unayoa njo mu muziki.
Mhm.
Muko vitu vya mingi vye biko mu mkambi, yani Basanii kama basanii munapaswa kuwa batu wabunifu, kama njo mnitaka wabunifu. Yaani unaangalia kitu gani kenye utafanya ili kitoboe mui kambi. Sasa tukaona tutumie injo Swahili ya Kongo. Kupiga ile Garçon Mbombo kweli ilikuwa ni idea kabisa. Watu wanatumia njo Kibembe, Kiswahili Kibembe, Kiswahili. Sasa tukapiga Swahili ya Kongo. Watu walisikia raha sana na ndio maana tulitrend.
Lakini mpaka hivyo mtaendelea kutumia ile lafuzi yenu tu.
Hivyo mie siwezi nikasema. Maana ni vitu vya mbele, hatujui wewe vitatokea mbele, ni Mungu ndio anajua.
Ugumu ulikuwa wapi kwa kumpata yule binti? Nafikiri na yeye mlimfunza kidogo kuhusu kuzungumza Kiswahili cha Kongo. Vipi, ilikuwa kazi rahisi yeye kubadilika na kuingia katika ule mstakabali wa kufuata yale maneno yenu?
Ule binti ako na intelligence. Nadhani media ingine ndio shakia ni oji vya hivyo. Ule binti ako na intelligence, ako na connaissance.
Ndio.
Swahili ya Kongo hawezi akashindwa nayo, sio borike. Swahili ya Kongo hawezi akashindwa nayo, alisoma, alisoma, alisoma.
Okay, vizuri sana. Unafikiri ule wimbo ndo ambao uliwatoboa sana na nyinyi kufahamika? Amna ngoma nyingine ambayo mtawahi kuipiga ambayo itatoboa kama vile ilivyotoboa ile Garçon Mbombo?
Kuko ngoma ingine yenye tunaandaa itatoboa kuzidi Garçon Mbombo. Batu wasitegemee juu Garçon Mbombo, Garçon Mbombo hapana. Mutegemee ingine ngoma.
Okay. Kili Kili, nakuja kwako.
Hali ili.
Ale ele. Okay, ulisema management kuwahi kuzungumza nao. Sasa huku vipi unalinganishaje pande zote mbili? Kule ambapo mlikokuwa na mpaka na huku.
Huku njo tuko. Kikweli siwezi vicha, siwezi weka secret. Kikweli hatuna management ya nje. Management yetu ni ya humu humu mu camp. Ndo tofauti kwenye iko. Ile management ya New Stars ilikuwa ya manager wa nje, nchi ya tatu.
Yeah.
Lakini kwa sasa ni wa mkambi humu, ndo tofauti ulipo kabisa.
Anajua mazingira ya kazi.
Mazingira ya kambi.
Anajua ugumu wa kazi.
Njoo vitu.
Okay. Eh bana, big up sana eh. The JoFa Media. Sema kama vile unakata ulimi the. Okay. Eh bana, Kili Kili.
Ali
Hebu tupe kwanza kapela moja ya Garçon Mbombo kabla tujaenda kwenye kibwagizo kingine chenu ambacho kinafuata hapa. Yeah.
ningeshika mic tu.
Shika tu.
Viko ae sheri. Unakalaka wa bien. Banakuitaga je? Mbona mimi nishakulove? Shize mwana poto mjomba wangu kwetu shie atukulagi bishusha babangu anafika poto kurangua motoka babangu anafika poto kurangua motoka. Ushanipenda mama kwa hiyo yote maswaga, ujanipenda tu kwa hiyo yote maswaga ale ele. Yuwa mindo, mindo garçon mbombo, mindo garçon mbombo, wai mungini. Mindo garçon mbombo, mindo garçon mbombo, hivi vyote ni vyangu. Mindo garçon mbombo, mindo garçon mbombo, papa yangu njo Zumbe. Mindo garçon mbombo, mindo garçon mbombo, we nipendake tu. Jize mwana poto mjomba wangu kwetu si atukulagi vishusha babangu anafika poto kurangua motoka babangu anafika poto kurangua motoka. Ushanipenda mama kwa hiyo yote maswaga, ushanipenda tu kwa hiyo yote maswaga.
Ata ni vyako vile, ata inakuangalia.
Ah, big up sana. Okay, vizuri sana ele ele Kili Kili. Kuna sehemu ulimtapa Zumbe pale. Vipi, alikutoa kidogo au ni baba yako au mna ukaribu kidogo wa familia mpaka umtaje ndani ya wimbo? Na yeye alijichukuliaje baada ya kusikika ndani ya wimbo wenu?
Unajua kwenye mziki au kwenye hii vitu vya sanaa sanaa, cha kwanza nilichukua kwa mfumo wa siku hizi kutongoza siku hizi. Yaani kama mtu ukudanganya kwetu tuko hivi tunakuwa na makochi hautapata demu. Ndio nitumia jina Zumbe pale kupata ule mwanamke. Vile vile singempata. Ndio maana mwenzangu akutiaga jina vile akupata mwanamke. Ndio maana nikatia Zumbe. Papa yangu njoo Zumbe. Hii yote ni vyangu. Niamua kudanganya kidogo pale ili demu astuke stuke.
Kwa unaamini bila kudanganya mapenzi uyapate?
Siku hizi hakuna kabisa, ni kulongo, ni kulanda tu.
Eti Eti mpenzi mtazamaji, usipodanganya upate. Haya bana. Maneno yake sio mimi, ni Kili Kili. Okay. Aha. Kameleo, na wewe tupatie kwanza hapo verse kidogo.
Vesi.
Shika mic kidogo. Unavochana.
Sema byote byenjo nataka, mie njo patron mkubwa hapa, kwa wengine utangaika, dolare kwangu sina bya kukusha kula baresa lulvereze done nitakonga pesa. Ati sitakutelekeza ukwako wa bien nisije kukukosa. Avyo yangu iko Europe, tutenda yulu takanyaga matope. Kwa lichu utaswanye kope bya murefu je utavala mini jipe.
Basi sema vyote byenjo nataka, mi ndo patron mkubwa hapa, kwa wengine utangaika, dolari kwangu sina vya kukopa. Shakula baresa lulvereze done nitakonga pesa, sitakutelekeza ukwako wa bien nisije kukukosa.
Ni byako vile. Vinakuangali.
Avyo yangu iko Europe, tutenda yulu takanyaga matope.
Sini yako.
Ulicho taswanye kope bya murefu je utavala mini jipe.
Sivalaki vile.
Avyo yangu iko Europe, utenda yulu utakanyaga matope.
Sini byako.
Ulicho taswanye kope bya murefu je utavala mini.
Hawa watoto ni hatari. Nimekwama wapi mimi? Okay, vizuri sana. Nataka nikuulize hivi, kwa nini sana mna target sana nyimbo za mapenzi mapenzi wakati huu? Unafikiri inawafaa vipi watu ambao wanaofuatilia nyimbo zenu? Maana wasanii wengi kambini wanataka sana kuimba masuala ya kimapenzi.
Siaelewa njo hiyo swali.
Nasema hivi, nyimbo ambazo mnazozitoa zina bezi sana mapenzi. Unafikiri watazama au wasikilizaji wanabadilika nini baada ya kusikiliza nyimbo zenu hizo za mapenzi?
Mumanyimbo na munyimbo mumuziki. Ukianza sema eti muimbe juu ya kubadilisha watu, abikuwaki vya vile. Maana kuko zingine nyimbo zile zina trendi, haina hata maana na ina trendi. Kwa hiyo ile mapenzi ni idea tu, ni idea. Kama ni vya hivyo beba kuma picha, mafilme. Ndo wanawaga wanafanya wanaigiza kitu cha maana, mtu alikufa musilo gani, ni vya picha vile. Lakini sie bana muziki tuko kivyetu, tunaimba nyimbo ya mapenzi itutrendie tu, bashabiki wapate raha, hatujali vya kuemilisha
Wabadilike kitu gani mashabiki baada ya kusikiliza nyimbo zenu?
babadirike kitu gani.
Yeah, baada ya kusikiliza nyimbo zenu.
Shabiki kama shabiki fana akwaja anajali vya kubadilika, ya anajali umgongee nyimbo biti ende sawa, anasikia akiraha vile.
Of course, sasa hivi mnaimbia D1. Ndio wimbo ambao upo sasa hivi kwenye chata katika ile top 10 kambini Nyarugusu yenyewe imo, lakini sijajua jina la wimbo huo. Hivi wanaoita jina gani?
Watani wa jadi.
Watani wa Jadi. Hivi nani anaowatungia hizo nyimbo kwako Keli?
Unajua kutunga compose nyimbo ni kitu kidogo sana. Naona compose na mwenzangu tunakala chini tunakompose nyimbo, hakuna probleme kabisa. Ni kitu kidogo sana.
Okay, nini kiliwasukuma muimbe mwimbo wa Watani wa Jadi hasa D1 na Bilombe?
Sisi tulikaa chini tukaangalia wasanii wengine wanapiga D1 ni ngoma tu ya D1 mwanzo mwisho mwanzo mwisho D1. Wengine Bilombe Bilombe, tukaona ha, kwa nini tusifanye kitu chetu hapa? Ndo tukapata idea si wawili ya kuwa najibizana D1, Bilombe D1. Yaani ni idea tofauti, haijawahi kutokea kambini, haijawahi kuwa kabisa.
Kwako Kameleo Kemba, ya unafikiri zile jezi ambazo mliweza kuimba nazo mle ndani mlizipata kwa njia rahisi au ilikuwaje?
Zile jezi zilikuwa ni njia ngumu sana, maana tuseme ilikuwa yani video kesho tukapata jezi leo, unaona?
Mlizitafuta kwa muda gani mpaka kuja kuzipata? Mwezi, miezi miwili, mitatu, mwaka?
Hapana, kwanza ile nyimbo haikufanya eti ni mwezi au nini, ilikuwa kama ni muda wa siku 3 tukaanza ndaa video. Kwa hiyo zile jezi zile tulizipa sasa unaangalia kwanza kimwa kitu, unaenda sie tunapenda tusaidiane, ni hivi ni hivi, basanii watoke mutusaidie jezi tupige ngoma ya Bilombe na ya D, tukaenda ku D wakatupatia njo jezi, tukaenda ku Bilombe wakatupatia jezi.
Swala la kupata jezi, ni timu ipi ambayo ilikuwa na ugumu sana wa kutotoa jezi haraka?
Hivyo mamayo, upande wa mamayo mimi sikujua hata kitu, maana hiyo kazi tuliachia ba manager yetu ndio walijua hiyo kazi. Labda ubaulizie bo upande gani ndio ulikuwa mgumu kutoa jezi, mimi sitajua kabisa, sijui.
Okay, vizuri sana. Muda sio rafiki, tunakwenda haraka haraka kwa sababu najua ndio hivyo tena. Vizuri, hebu waambie watu ambao wanaowatazama na wanasubiri kwa hamu sana na ambao bado hawajauona huo wimbo wa Watani wa Jadi, nini unawaambia? Watafaidi vitu vingapi ndani ya wimbo ule?
Yaani ule wimbo kwanza Njo muko ba dansa bazuri, muko michezo ya mzuri na video ilikuwa serious. Tutumie serious fulani, yani ni tofauti, ile video ni tofauti na ngoma zetu zingine zote. Yani mule tutafuta yani kitu kipya cha utofauti, na bakipenda kutafuta ngoma yetu ile New Star tusheshana nayo Genius Music, Genie Music, ndio mtatafuta account yetu, andikeni watani wa jadi mtaiona. Genie Music, Genius Music ndio mtaipata, na siku hizi ndio mtegemee vitu vizuri kutoka kwetu na wengine wasanii tu.
Okay. Kuna habari magazetini lakini bado taarifa hizo bado hazijahakikiwa na semekana kuwa mnaandaa kolabo kubwa sana na Yellow. Wafungulie mashabiki hapo.
Yellow Emoda.
Yeah.
Huo sio uongo. Sio uongo, ni bora tu niwaambie mapema. Wasisahau kusubscribe channel yetu na kulike na comment ili wawe tayari kupata hicho kitu kipya. Ni ngoma ya sisi na Emoda, Yellow Bill, najua wengi wanamfahamu. Banamjua, sio mgeni kwao. Emoda ni siku hizi tu, sio hata wiki itapita.
Okay, Kameleo, waambie kitu mashabiki wako wanakutazama kwa muda huu.
Ke basubiri njo collaboration ya shie njo na Emoda. Sie bote ni batu ba hip hop, lakini tutapambana mwayo muziki. Yani muangalie Ikemba Kameleo na Emoda.
Waambie neno la mwisho mashabiki wako.
Ni kutufuatilia channel yetu, tusaidizane kusambaza ile kitu, tufike hata 1K subscribe. Yani bafanangu nawaambia tu mkae vizuri, tuwe shehe wote wazima, tuwe na afya njema, mtegemee vitu vizuri kutoka kwetu, maana bila shie nyia muko au bila nyie shie hatuko kabisa. Ya ndio wanasemaga umoja ni nguvu, tusaidizane.
Okay, Charles Msambia wa The Jofa Media nikiwa na Sebastian nyuma kamera. Nilikuwa na The Genius Music kambini Nyarugusu hapa. Okay, tunauhaga. Alamsiki, bye bye.